Kipindi niliona Nuhu Mziwanda amekuimba Shilole kwenye nyimbo, alafu kama ukawa umemind, wakasema sijui umempeleka polisi, ulimkamata, baadaye akaomba radhi. Ilikuweje?
Naomba iongelee mme wangu.
Yes, Romi, kama unaweza ukatuelezea vizuri.
Yule hakuimba nyimbo, ila aliimba nyimbo afu promotion yake akawa anatumia picha za zamani za mke wangu ambaye akiwa naye. Kwa hata nilivyoona mara ya kwanza mimi sikushtuka sana. Lakini sasa alivyoendelea na kuendelea ndo nikaona kabisa hii inaenda kuwa worse. Kwa hiyo sikutaka kutumia vitu vya kibinadamu, yani kwamba sikutaka kutumia yani hasira za kimtaa mtaa. Nikasema kwa sababu itakuwa vibaya sana, kwa sababu alipokuwa naendea kiukweli nilikuwa naenda out of control. Kwa sababu aliposti zaidi ya mara 10 sio 10 na 15.
Kama vile anatafuta kiki.
Kama vile anatafuta kiki. Na kwa sheria za Tanzania ni kosa kupost picha ya mtu kama hajaridhia. Umeelewa? Kwa mimi nilichokifanya tu nikafuata tu sheria, nikaenda kwa polisi, nikamwambia kuna mtu anapost picha za mke wangu lakini mke wangu hajaridhia kupostiwa naye. Tunashukuru Mungu alikuja akaitwa na akaja pale na management yake, akaekwa chini, akaelezwa, akafuta, ikaishiaga hivyo.
Lakini sio kwamba eti aliwekwa ndani.
No, hakukaa ndani kama hivi kwenye benchi mahojiano, kwa sababu mara yani labda kama angebishana. Lakini anachotokea alipofika pale mwenyewe pia alikuwa mnyonge, alishajua kama nimekosea. Kwa hata alipofika pale aliongea tu kistaarabu na meneja wake na nani, wakaomba pale msamaha na kila kitu.
Na wewe mwenyewe personally alikuomba?
Yeah, personally pia aliniomba.
Alisema maneno gani pale alivyokuwa anakuomba msamaha?
Obviously alisema yeye hakufikiria kama sisi tutakasirika. Yeye aliona tu kama anachangamisha genge na nini. Hivyo muziki wake kidogo umeshuka, kwa alikuwa anatamani kidogo kuwashtua mashabiki zake kupitia Shishi.
Abustiwe.
Na baadaye nafikiri aliomba kama tunaweza tukamsupport au akafanya nyimbo na Shishi na nini. Lakini mimi nikasema no, hapana, kwa sababu tayari umeshaenda, yani umeshavuka mipaka.
Ume disrespect.
Ya, kwa hiyo sasa hatuwezi tena kufanya kitu kingine chochote. Kama ungekuja before, kabla hujafanya, tukazungumza kwanza, maana yake tukaruhusu bwana wewe fanya ili uende, basi ingekuwa rahisi. Lakini ulifanya afu ndio unakuja unaongea na sisi baada ya mambo yashafika polisi.
Yeah, ilikuwa sawa.
Yeah.
Lovey dovey.